Na wa kiume Baba, waliokuja mbele za uso wako Mungu, tunakuhitaji Mungu, ukatawale maisha yetu, ukatuongoze katika ulimwengu wa walio hai, ukatutetee na kutupigania dhidi ya nguvu zote zinazoinuka juu ya kanisa lako Baba. Kwa jina la Yesu tunavunja kila mamlaka na hila za shetani zikashindwa katika jina la Yesu. Tunaharibu kila ngome na vibambazo na vizingiti vilivyowekwa na yule mwovu juu ya kanisa lako, vikashindwa katika jina la Yesu. Tunaharibu mipango yote ya ibilisi ambayo huinuka juu ya kusanyiko lako, ikashindwa katika jina la Yesu. Mungu uliye hai, angalia watoto wako Baba tuliojihudhurisha katika hema lako. Tunakuhitaji Bwana Yesu, ukawe na kila mmoja mmoja Baba, ukaponye miili, roho na nafsi, maana wewe ndiye Mungu unayestahili kuonekana Baba. Katika jina la Yesu naenda kinyume na nguvu zote za giza, mapepo, nguvu, pepo wachafu waliojihudhurisha katika kusanyiko hili, na kwenda kinyume na kuvunja na kuamuru, toka kwa jina la Yesu, toka kila nguvu ya shetani, toka kwa jina la Yesu, nguvu za mapepo na majini, toka kwa jina la Yesu. Tunavunja na kuharibu kila mipango yote ya shetani itokaye kwa yule mwovu, haina nafasi wala sehemu kwa watoto wa Mungu. Baba, ninakushukuru, ninasema asante Mungu wa mbingu na nchi. Tazama Mungu, wakati una saa hii Baba, naweka neno lako mikononi mwako, ukaguse mtumishi wako atakayesimama kwa ajili ya kunena maneno yako ya utukufu wako mwenyewe. Baba, Roho wako Mtakatifu ukamtumie kama chombo kiteule Baba, hata watoto wako watakapokuwa wanasikiliza, fungua masikio ya rohoni, ila kila mmoja akasikie maneno yako, kila mmoja akaguswe na neno lako, kila mmoja neno lako likauishe katika nafsi ya watu wako, maana neno lako ni uzima na kweli. Baba, tunakuhitaji leo. Roho Mtakatifu ukajihudhurishe Baba, kwa jina la Yesu. Roho wako Mtakatifu ukapeleleze kila moyo, kila moyo, nafsi iliyojihudhurisha mahala hapa Bwana. Yule mwovu asiwepo katikati yetu, yule mwovu asijishirikishe katikati ya watoto wako, lile pando la shetani lisishiriki katika kusanyiko hili Baba, kwa jina la Yesu naenda kung'oa kila pando litokalo kwa yule mwovu katika kusanyiko hili, navunja na kuharibu mipango yote ya kuzimu, nguvu zote za kishirikina, kubeba pepo wachafu, magonjwa ya kila namna, toka kwa jina la Yesu, na haribu kila mipango itokayo kwa yule mwovu. Asante Baba kwa sababu utakuwa pamoja nasi. Asante Mungu kwa sababu utajihudhurisha na watoto wako. Asante Mungu kwa sababu utakuwa pamoja nasi. Baba, kwa jina la Yesu tunajikabidhi mikononi mwako sasa, ili neno lako la uzima likanenwe kwa ajili ya utukufu wako. Ni katika jina la Yesu Baba naomba na kushukuru. Amen.
Maana Bwana umefanyika kuwa
Watu wote tuseme amen.
Yesu Kristo. Tunahitaji ukuu wako kaendelee kuonekana katika.
Karibu Pastor.
Asante Baba. Asante Kristo.
Haleluya, haleluya. Basi ni kipindi kizuri sasa tunachoenda kusikiza neno la Mungu. Nikusihi wewe ambaye Mungu amekupa neema kuwepo nyumbani mwa Mungu leo, hebu fungulia masikio yako ya ndani upate kusikia, na kama kuna kitu ambacho kinaweza kukusababishia usisikilize, hebu tafadhali kishughulikie. Wewe ambaye hujazima simu yako, ni vizuri ukizima ili uweze kuwa huru. Lakini pia wewe ambaye una mtoto mdogo anahitaji huduma yako, kuwa naye karibu ili uweze kumhudumia. Ndicho kipindi tunachokwenda kusikiliza. Kwa hiyo naenda sasa kumkaribisha mtumishi wa Mungu anaenda kunena, na moja kwa moja atakapokuwa anakuja, hebu mshangilie Yesu kwa makofi makubwa sana, maana yeye ndiye aliyeandaliwa na Mungu leo aweze kutupa neno la Mungu. Hebu tuombe. Baba Mungu ishiye milele wa upendo, hakika wewe ndiwe yeye yule jana, leo, kesho na hata milele na milele yote, ambaye haubadiliki. Ni wewe Bwana uliyemchagua mtumishi wako leo kusimama mahali hapa. Bila shaka Baba umeliweka neno lako ndani yake, naye anaenda kusimama na kulitimiliza na kulifikisha kwa wajoli wako kama inavyokupendeza. Nami namkabidhi kwako Jehova, ile umwatamie utukufu wako juu yake, ukamuongoze, ukamlinde katika ulimi wake Bwana, anapotamka akatamka yale yaliyo ya kwako tu. Tazama yaliyo yake sasa yakanyamanze kimya katika jina la Yesu Kristo. Nami natuma mkono wako kaponye akili zetu na mawazo yetu na roho zetu, zikatiishwe chini ya mkono wako wakati wa neno lako litakapokuwa likisikika. Kila mmoja mmoja aliyeko hapa Bwana akawe na usikivu ulio sahihi, nikiwa kinyume na magonjwa na maradhi, nikiseta kazi za mapepo wabaya wanaweza kujihudhurisha na kudhoofisha neno lako, wakashindwe wote katika jina la Yesu Kristo. Sante mfalme mwema, kwa kuwa uko pamoja naye na utaenda kumuongoza na kusema ndani yake sawa sawa na mapenzi yako. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini yote yametendeka. Amen. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba tupungiane mkono hewani. Amina, amina, amina. Barikiwe sana. Nilikuwa natamani kila mmoja mmoja nimguse mkono, lakini kwa ishara hii maana yake tumegusana. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo ni siku ya Bwana ambayo Mungu ametupa nafasi nzuri sana, nzuri sana ya kwenda kujifunza neno la Mungu. Maana yake hapa tuko darasani, na kama tuko darasani, kimsingi tumekuja na Biblia, tumekuja na vifaa vyote vinavyotakiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu hiyo tunakwenda kujifunza neno la Mungu, neno la Mungu ambalo kimsingi ndilo limebeba mfumo wa maisha. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa kama ndilo ambalo limebeba mfumo wa maisha, nilikuwa na kuomba kwa huruma ya Kristo ulipokee kama mali yako, ulipokee kama mali yako. Ukiangalia neno la Kristo limebeba mfumo wa maisha ya familia, limebeba mfumo wa maisha ya mtu binafsi, limebeba mfumo wa maisha ya elimu. Na kama kimsingi ndilo ambalo limebeba mfumo wa maisha, katika mazingira kama hayo inabidi kila mtu ajifunze neno la nani? Neno la Mungu, kwa sababu ndio limebeba mfumo wa maisha. Na kama ndio limebeba mfumo wa maisha, katika mazingira ya kawaida ya kibinadamu, mwanadamu anapofanikiwa inabidi asome nini? Neno la Mungu, kwamba katika hili Mungu nakushukuru kwa sababu umenifanikisha. Asije akafanikiwa katika mazingira fulani akajisahau akasema ya kwamba akili yangu na uwezo wangu ndo umenipa nafasi ya kufanikiwa, ndo umenipa nafasi ya kufika hapa nilipofika. Unaposoma neno, unapofanikiwa, unakumbuka kumshukuru nani? Mungu. Unaposoma neno ukipitia changamoto za maisha, kimsingi unakumbuka katika changamoto za maisha ni nani aliyepitia changamoto hizo ninazopitia? Yupo mtumishi nani? Mtumishi labda mfano fulani, unamjua kupitia neno la nani? Neno la Mungu. Ndio maana kila Mkristo aliyokoka anayekwenda mbinguni inabidi awe na Biblia. Ni hatari. Vijana waliokoka ni hatari. Binti aliyokoka kutembea bila Biblia, eti anaona aibu. Nitamshangaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitamshangaa. Mtu aliokoka hawezi akawa na hofu na wala hawezi akawa na aibu kutembea na Biblia, kwa sababu Biblia ndiyo imebeba mfumo wa maisha ya kiroho na maisha ya kimwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa basi inabidi tujifunze neno la Mungu ambalo kimsingi ndilo ambalo limebeba mfumo wa maisha. Somo la leo, kama unaandika unaweza ukaandika hivi: somo la leo ni kutunza urithi. Somo la leo tutakwenda kujifunza habari za kutunza urithi. Sikiliza nikwambie, katika mazingira ya kawaida ya kiroho na kimwili kuna urithi ambao tumepewa kimsingi na Mungu na tumepewa na wanadamu kulingana na mfumo wa maisha tunayoyaishi. Kwenye kichwa cha somo hicho naomba uandike kitabu cha Maombolezo sura 5 mstari wa 2 na Ayubu sura ya 42 mstari wa 15. Nimesema Maombolezo sura 5 mstari wa 2 na Ayubu Sura 42 mstari wa 15. Asubuhi tumepitia. Mungu ambariki mchungaji. Ni kitabu cha Ayubu. Sasa naomba aliyeona pale nisaidie kusoma ile Maombolezo sura 5 mstari wa 2. Maombolezo.
Maombolezo 5 mstari wa 2. Urithi wetu umegeuka kuwa mali ya wageni na nyumba zetu kuwa mali ya makafiri.
Amina. Nenda Ayubu. Ayubu 42 mstari wa 15. 15 soma ile.
Katika nchi hiyo yote hakuwapo wanawake waliokuwa wazuri kama hao wana wa Ayubu, na baba yao akawapa urithi kati ya ndugu zao wana waume. Kisha baada ya mambo hayo Ayubu akaishi miaka 140, naye akawaona wanawe na wana wa wanawe hata vizazi vinne. Basi Ayubu akafa mzee sana, mwenye kujawa na siku.
Amina. Bariki sana baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye kitabu cha Maombolezo, Maombolezo haya ni maombolezo ya mtumishi wa Mungu Yeremia. Yeremia akaandika, urithi wetu imekuwa mali ya wageni, nyumba zetu zimechukuliwa na makafiri. Hapa Ayubu anaelezea jinsi ambavyo alivyowapa uzao wake au watoto wake urithi. Na kimsingi katika mazingira kama haya hakubagua kwamba hawa ni watoto wa kiume aidha hawa ni watoto wa kike. Wote aliwapa sawa sawa na jinsi ambavyo amependa kuwapa. Tunapozungumzia urithi, urithi maana yake nini? Kimsingi kuna wengine ambao katika mazingira ya kawaida kama mtoto, mazingira kimwili, mtoto huwezi ukampa nyumba, mtoto huwezi ukampa mashamba kama urithi. Inabidi umpe nini? Elimu. Jina la Bwana libarikiwe. Kumbe na elimu ni sehemu ya nini? Ya urithi. Kumbuka kuna wengine wanapewa urithi wa mashamba na wengine wanapewa elimu na